Sasa hivi kukutana na mpumbavu. Mjinga mmoja. Mpumbavu mwenzie kwa.
Wa mzee, nisikilize, mimi sio mpumbavu, umesikia mzee? Sawa. Alafu mimi sikuogopi, mimi sio kama maboi, umenielewa? Wewe unamtishia huyo mwezi wa maboi, mimi sikuogopi, nitakuja kukuvunja ujue mzee, mjue mimi chekeshi ujue. Umesikia?
Mjinga mmoja, yaani univunje mimi? Wewe mtoto wewe univunje mimi wewe?
Ah, kwa mimi nashindwa si ndio? Ngoja sasa nikuoneshe show. Sasa mbona kimbia? Wewe mzee nitakuvunja wewe. Oa, mimi sio kama maboi, ungesimama afu kuoneshe show. Mimi sichekeshi. Nashukuru uchizi.
Nunulie chips, njaa inaniuma bwana.
Sina hela.
Nunulie.
Wewe vipi bwana, tunagandagandana ovyo ovyo rafiki yangu.
Njaa inaniuma.
Unanicholesha bwana. Ah.
Kanunulie chips.
Sikiliza.
Kanunulie chips.
Mimi nitakuzibua. Sawa?
Kanunulie chips, njaa inaniuma.
Mbona hebu nielewe wewe pumbavu.
Wewe vipi? Alafu wewe si ndio kijana siku zote tunakukuta unampiga huyu chizi?
Mimi simuelewi mzee. Kwa sababu huyu kila siku ananisumbua mpaka mimi nashindwa kupata raha maisha unajua.
Akugande wewe tu. Kuna wanaume wangapi?
Niache.
Kanunulie chips, njaa inaniuma.
Umeona? Umeona?
Nisikilize. Mimi mbona mimi ananiambia nikanunulie chips?
Kanunulie chips.
Niache bwana.
Tena kanunulie chips pale, mimi njaa inaniuma.
Wewe
Nisikilize wewe kijana, nichokwambia kitu kimoja. Huyu chizi sio kama hana akili. Kuna kitu umemfanyia na ndio maana anakufuatilia wewe kila siku.
mimi sijamfanya chochote. Huyu chizi hajielewi na ndio maana mimi ananisumbua. Sawa? Yaani kama kalogezewa jina langu rafiki yangu, mnapokata kona ni nani?
Ninunulie.
Nisikilize. Nisikilize. Kuna machizi wengine wanakuwa na akili zao timamu. Wewe ndawe kuna kitu umekifanya.
Huyu ana akili chizi. Umefanya nini? Eh? Wewe hapo wewe waweza kuniganda ganda nakwambia wewe utakuja kuniponza bwana, sitaki.
Sasa mimi ngoja.
Kanunulie chips.
Kitu cha kushangaza. Huyu mama ni mtu mzima, anakuta sisi tunagombana, yeye anapita. Nisikilize. Hiyo tabia yako unaoifanya sio nzuri.
Sasa baba mimi nimefanya nini? Yaani anang'ang'ania mwenyewe shobo zake tu. Unaona mtaa mzima mimi ananisumbua. Yaani anakosa hata raha, hata maisha yote naona machungu. Kila nikikata kona huyu, kila nikikata kona huyu.
Basi nisikilize.
Mchukue wewe bwana.
Twende.
Eh, nenda kwanza sasa hivi mgende huyo, usinisumbue sumbue mimi bwana. Wewe kwamba
Hapa chips.
Chipsi.
dada mimi nauza chips. Mimi nauza chips.
Twende.
Kweli huyu chizi huyu.
Alafu wewe tabia yako hiyo sasa iishi. Twende ukachukue chips. Sawa?
Wewe mwambie huyo chizi wako akome kuniganda ganda. Mimi sio meneja wa machizi. Babu nini? Afu mzee na wasiwasi naye mzee. Mbona ananitolea sana macho? Eh? Sasa isijekaa mzee naye anatamani huyu. Mpaka mjini hapa wazee wenyewe hawana hata busara.
Oya, tumekuita hapa, ile kazi uliyotuagiza tushafanikisha.
Umesema nini Shabani?
Ile kazi uliyotupa tushamaliza, tunachotaka pesa yetu.
Gudi, kitu mlichokifanya nimefurahi sana. Kwisha jamaa yule.
Shabani, mbona jamaa anafurahi sana huyu kwa mauaji tuliyofanya? Kwani kuna nini ndani yake?
Yule mtu tulienda kumfanyia tukio alikuwa anamkwamisha kwenye mapenzi.
Kwa hiyo tumeua kwa ajili ya mapenzi, sio?
Eh, ndiyo, kwa sababu ya mapenzi. Wewe ulikuwa hujui?
Oya, umesikia? Hatujaja kujadili hayo maswala. Sisi tushapiga kazi, tunachotaka hela kwa bosi. Bosi, tupe hela.
Shabani, kuhusu swala la hela, hiyo ni kazi yangu na nitahakikisheni nawapatia hela yenu kila kitu. Naomba tuondokeni ili mkachukue hela yenu.
Yaani hapa nitakachokifanya ni kitu kimoja tu. Madamu jamani mshamteka na hawezi kuonekana tena. Nitakachokifanya kitu kimoja tu ni kuitumia hii hii simu ya bwana wake ili nimtumie Unaiza message. Lazima nimuoe. Okay.
Mbona unalia mwanangu? Unaiza. Unalia nini mwanangu? Au nakunyanyasa hapa nyumbani? Au kwa sababu nimekulazimisha kuolewa? Eh? Kumbe tatizo ni nini mwisho umefisha wewe unalia?
Baba, sio hivyo. Baba, Maboya ameniacha. Ameniacha, ameenda kwao kwao. Amesema mimi sio chaguo lake.
Kisa Maboy ndo unalia kisa kukuacha. Nani amekwambia maneno hayo?
Amenitumia meseji. Amenitumia meseji.
Mwanangu. Lakini mimi nilikwambia huyu sio mwanaume sahihi kwako. Lakini hujataka kunielewa. Angalia sasa. Kipo wapi? Mbona ameondoka ameenda kuoa kwingine? Kama kweli kuna mapenzi ya dhati. Sasa nisikilize. Sihitaji kusikia swala la kuolewa na mwanaume mwingine ndani ya nyumba hii zaidi ya Ashirafu. Nadhani umenielewa.
Baba, mimi bado na imani na penzi langu. Na imani litashinda tu. Na imani Maboya atarudi ipo siku. Ipo siku atarudi. Maboya aliniahidi vitu vingi sana baba.
Hivyo una akili timamu? Angekuwa anakuhitaji angeenda kuoa kwingine? Hebu acha upumbavu mwanangu. Kuwa akili. Utakuwa lini? Sihitaji kusikia jina la Maboy ndani ya nyumba yangu. Na kulialia kwako iwe marufuku. Usiniletee uchulo humu ndani. Pumbavu mmoja. Hebu nyanyuka niingie ndani huko.
Siwezi baba.
Kazi kwa mjinga kwa. Yaani mtu umeachika. Ameamua kwenda kuoa kwao. Wewe bado unang'ang'ania siwezi siwezi. Atarudi atarudi. Yaani watoto wa kike muda mwingine hasara sana. Yaani ole wake nimsikia anaendelea kuongea masuala ya Maboy humu ndani. Kwanza yule ni mtu ni muuni na mama akamletea uni na yeye. Akikuwa na akili timamu na angempenda mwanangu asingefanya upuzi ule.
Wewe mbona na mtoto wako nyumbani?
Mimi nimemtoa huko nje. Nimeona bora nije nikae naye hapa kwa sababu mimi namuogopa yule chizi aliyoko ndani.
Unamuogopa kama anakupiga?
Hapana.
Sasa unamuogopea nini?
Baba, yule chizi mimi namuogopa. Kama vipi wewe nitafutie tu mfanyakazi.
Fanya kazi. Ndio swali itakuwa gumu kidogo.
Basi baba, kama huwezi mimi nipeleke tu kwa shangazi.
Hivi unamjua vizuri shangazi yako? Shangazi yako unamjua vizuri? Na roho mbaya yake wewe unaweza kukaa wewe kama hujarudi kama kidole hichi. Shangazi yako unamjua wewe? Au unamsikia tu? Shauri yako. Sema tu hilo swala la mfanyakazi, mimi nitakutafutia mfanyakazi atakuja kukaa. Umeelewa? Lakini sio ubweteke tena unaleta mfanyakazi na kila kitu tena afanye huyo mfanyakazi.
Alafu angalia usipende kwenda kuchukua watoto wa watu kwa ikaika humu ndani. Unapata matatizo bure, afu kwa shida.
Sawa.
Odi. Odi.
Karibu. We binti, umefuata nini nyumbani kwangu?
Mama, mimi nimekuja kumuulizia Maboi.
Ukome kumuulizia mwanangu. Babako alichomfanya mtoto wangu mpaka sasa hivi amelazwa hospitali. Eh? Na kumchoma choma visu lengo amuue. Mwambie babako alichomfanya mwanangu na sisi tutamfanya zaidi ya vile, na lazima nitampeleka polisi. Tena mwambie babako jela inamngoje. Jela kwa toka nyumbani kwangu.
Mama, fungua mlango. Mama, naomba unisikilize. Mama, fungua mlango. Mama, mama, fungua mlango. Mama.
Basi nimekwambia utoke binti, hivi uelewi Kiswahili eh? Toka nyumbani kwangu.
Mama, mimi nataka kuonana na mama.
Toka, kwenda.